Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya vyema tena katika mchezo wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza na kufanya vyema na kuanza vyema msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2024 2025 kwa kumtandika Tabora United mabao 3-0, na leo wameendelea pale ambapo waliweza kuishia. Kama afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmed Ally ambaye aliweka wazi kwamba malengo makubwa ya Simba ni kufanya vyema zaidi, lakini kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kwa upande wao ni kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo iko mbele yao wanaenda kuishinda. Yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi kwa upande wao. Kubwa yote ni kuhakikisha kwamba wanapambania, wanapata kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambalo wameweza kulipoteza kwa muda mrefu sana. Tunazungumzia misimu mitatu mfululizo wakipoteza makombe yote muhimu makubwa. Hivyo sasa hivi wanajipanga kuweza kufanya vyema zaidi. Hivyo kuanza kwao vyema hivi kunawapa nguvu hasa wachezaji ambao tunajua leo wamehusika katika mabao. Stephen Mukwala ambao walikuwa na ukama wa mabao, Stephen Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye pia wamehusika na magoli. Valentino Mashaka pia amehusika, bila kumsahau Edwin Balua ambaye alikamilisha mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate FC katika mchezo ambao umepigwa hivi leo, Simba akiwa ndio mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa KMC Complex ambao uko pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Simba, kila mmoja anakitazama kikosi cha Simba namna ambavyo kinaendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na ugeni au wa kikosi karibu vyote kizima. Tunafahamu kikosi cha Simba kinapambana kuendelea kujiweka vyema kabisa kuhakikisha kwamba wanatengeneza ubora wao mkubwa, kuendelea kutengeneza combination nzuri, kocha kuwafahamu wachezaji kwa uzuri zaidi na kujua namna gani ambavyo ataenda kuwatumia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yameonekana kuendelea kuwa mazuri kwa upande huo. Tujuze namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.